Mwalimu, mwenyekiti kanifuata juu ya swala la mwanangu. Shida eti haendi shule na nina kesi ya kujibu. Imekuwaje na pesa nimekupa? Jitahidi hii itakutokea puani. Nitalipua mabomu mchana kweupe na moshi wake utoke kwenye pala lako kama ugali wa mtama. Hakikisha unajiangalia. Sisi wazee wa vijijini sio kutuchezea. Na hakikisha kabisa unajitahidi. Sisi wazee wa vijijini sio watu wa kutuchezea kabisa. Chunga.
Mwalimu mkuu, Mzee Nguya, nyie mna ajenda gani? Mna ajenda gani nyie? Mbona siwaelewi? Mna ajenda ya kutaka kijiji nini? Huyu Mzee Nguya ni rafiki yangu kabisa, lakini kwa nini hata aniambii kwamba amekuja kwako? Kuna shida gani? Kuna shida gani nini? Kuna kitu gani mnajificha? Mna mpango gani ambao mnaofanya? Nataka kuelewa sasa hivi, maana nina hasira sana, hata naweza nikachoma na ofisi hii.
Kombe taratibu taratibu, mzee wangu, kuwa tu na amani. Mambo tunayoongea tu ni ya kawaida. Hapana bwana wafu. Eh? Subiri nje kidogo, tuna mazungumzo. Tuna mazungumzo tu kidogo. Tukimaliza tu utaingia. Nipo kwa ajili yenu nyi wazee na wote naona kama mnanipenda. Alafu na mimi ni mwalimu mkuu wenu. Mbona hata Kilimanjaro sijaenda, niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza. Wenzangu huko wanakula sikukuu, wameshajiandaa, wameepa, wamekwenda zamani. Subiri tu hapo nje, moja mmoja tu nitakuja nitamhudumia, alafu utaingia tu na wewe. Haina shida mzee wangu, haina hata haja ya jazba. Sasa sikia mzee Nguya, nikutoe wasiwasi. Huyu mwenyekiti hana mamlaka juu yangu kabisa. Ni kama anajipendekeza pendekeza hivi. Si message inaingia. Ni kama anajipendekeza pendekeza hivi, nitamshika kama panya aliyenasa kwenye mtego wa simba. Hafurukuti kabisa hapa. Si unajua mwalimu mkuu, message nayo tena si unajua mwalimu mkuu kijijini ndio kila kitu. Eh? Hadi simu mnachaji kwangu, eh? Na kila kitu mnaweza mnakipata kwangu. Hata simu tu mkitaka kupiga mnapiga kutoka kwangu. Mimi ndiye mwenye mamlaka. Hamjui afisa mtendaji, hamjui hata afisa elimu, hamjui hata mbunge wenu wala hata hajawahi kuja hapa. Mkuu wa mkoa hata nikikuuliza unaweza ukasema tu majina mengine. Eh? Sasa sikiliza, hawezi kufurukuta wala kufanyeje, nitaenda nitamtia do, nitamlambisha, alafu atakaa kimya. Ninawafahamu wote. Alafu hata leta zogozogo mwanao asiende shule, na nakuhakikisha tutaleta mkutano wa kijiji hapa. Amini kwamba
Acha kunibagaza bagaza na maneno yako wewe ya kinafiki. Umekula pesa za rushwa sasa, na huyo mwenyekiti wako mzibe mdomo, vinginevyo nitaweza kuzaa na wewe au nyamke wako kabisa. Si masiara, si mkeo, sio wewe. Kama una elimu ni ya kwako na elimu yako haikutoshi. Kwa nini unapenda vipesa vya jasho za sisi wananchi? Tunafanya vibarua, wazazi tusiojiweza, tunalipa ada kwa wengine, tunataka tupunguze wengine, tunakupa wasisome, alafu mnatufuatilia. Sasa Hadija hata kwenda shule, aidha unipe 20,000 zangu au unipe hela niliyokupa.
Hapa tena naingiaje hapa mke wangu? Usiwe na shaka lakini. Mambo hayo niachie mimi.
Maana umekaa upo upo tu, mwalimu mkuu gani unakunywa mataputap? Chenji kabisa wewe.
Haya haya, mkuu wa shule, kulikoni usiku? Mbona juu juu? Imekuwaje tena na haijawahi kutokea hapa manyumbani kwangu? Vipi, kuna shida gani huko wewe? Karibu. Sasa mambo yamesha kuchachia ndio unakuja. Wasingekuja huko kwenda kukuchachafya, si ungenichinjia baharini wewe. Huo si uungwana kabisa. Hebu lete lete tuone ni kashilingi ngapi yako wametoa, labda tunaweza kuelewana.
Ni hii hapa. Ni kama 20,000 hivi. Kila mmoja alitoa 40,000 40,000. Nikawaambia itatosha tu. Sasa mzee wangu, maana da hali yenyewe ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nitakupa 20 halafu na mimi nabaki na 20. Unaonaje hapo? Mambo siganji kabisa kama yale ya town chuga.
Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Pesa yote hiyo toka nizaliwe sijawahi iona wala kuishika hapa kijijini. Hawa wazee mzee Nguya na Hawafu wanapata wapi kama sio wezi wa kijiji? Maana hapa sasa wizi umeanza kujitokeza kidogo kidogo siku hizi. Wizi umekisiri, umekisiri kiaina kikubwa sana. Wewe lete tu, mtajuana nao wenyewe. Tena msimu wa kuandaa mashamba si huu umefika? Itasaidia poa. Hili swala sasa limeisha, sitawasumbua kabisa milele na milele, kesho na kesho kutwa na mtoto. Wanafunzi walipokuwa wakiitwa darasani wakishindwa, wanaitika juzi, jana na leo mwalimu, siku tatu. Tangazo, tangazo kama sio la mgambo, tangazo, tangazo kama sio la mgambo. Mwenyekiti wa kijiji cha Ujamaa anataka kutowatangazia leo, kesho saa 10 jioni kwenye shamba la kijiji cha Ujamaa kutakuwa kuna kikao cha kanisa. Hapana, sio cha kanisa, cha kijiji. Tangazo, tangazo kama sio la mgambo. Kesho jioni kutakuwa kuna kikao cha kijiji. Usipofika ada ni shilingi 500 na hali yenu ni ngumu. Usije ukajikuta mikononi mwa mimi mgambo kesho kufanya kazi za kijiji. La mgambo likilia, ujue kuna jambo, we kuna jambo, kuna jambo, ujue kuna jambo. La mgambo likilia. Mimi mgambo na kutangazia kesho jioni kutakuwa kuna kikao. Mimi mgambo na kutangazia kesho kutakuwa kuna kikao jioni. La mgambo limelia, ujue kuna jambo, we kuna jambo, kuna ja. Sasa puuzia kesho uone navyo kukwida Tanganyika jeki mapema.
Shwaiba, unasikia la mgambo huko? Nimesikia, nimeshtuka. Kimenuka, kimenuka. Mgambo kasema kesho kuna jambo gani? Isije ikawa tabia yetu ya wizi imeshajulikana. Tulivyoanza wameshaishtukia. Hii au ile ni ya shule, sisi hatuendi nini? Maana sema mgambo mwenyewe wa moto katangaza lile tangazo, usipokuwepo ni 500. Nyinyi tumeisha ndugu yangu, tumeisha. Tusije tukawekewa gwaride tutambulike, kuna mtu labda akatuona. Je, au unasemaje mtoto wa injinia mwizi mwenzangu? Halafu achana na hizo woga zako. Mbona huu wizi tuliofanya ni kidogo tu, labda masuala ya shule ndugu yangu, kama kuiba tu tumeiba, wazazi wetu wanajua na pesa wanajua, tunawapa na wanaweza kututetea kwa sababu pesa pia wanazo, ndio wanaonga walimu hawa hawa na wanakijiji. Kwa hivyo sote sisi ni waizi na wanajua tunafanya vibarua kwa yule muhindi, na ametupenda zaidi kiasi cha kwamba anatupa mpaka extra. Woga wako ni nini? Acha nuksi.
Habari za leo ndugu wanakijiji, kwa mamlaka nilionayo ninawaasa na kuwasalimia, kazi iendelee. Nina mawili. Kwanza, Kuna wizi unaendelea na udokozi mdogo mdogo ambao hujawahi kutokea katika kijiji hiki toka nianze kuwa mpaka kwa umri huu. Hawa wezi itabidi wanakijiji tuwadhibiti, maana hali imekuwa ni mbaya na wanaiba katika vijiji vya jirani. Ni kama mpo miongoni mwetu humu humu, kwa sababu mtu hawezi kutoka mbali. Jaribu linaanzia hapa ndipo liende mbali. Hivyo hii tabia inabidi ikomee puani na itawatokea puani. Ndugu wana miongoni wa vijiji, kama kuna mtu ana watoto anaiba, tunaanzisha sungusungu. Kaeni na kaya zenu muwaonye na muwape taarifa. Asiyejikuta, msije mkajikuta wanenu wako matatani. Jingine mwalimu mkuu atafafanua muda huu sio mrefu. Karibu mwenye.
Asante ndugu mwenyekiti na hawa nyie wote wananchi. Jambo lingine lililonileta hapa mbele yenu ni juu la mzee Nguya na Hawafu. Hawa wazee wana watoto ambao hawataki kusoma na kamati ya kijiji imeamua kwamba wabaki manyumbani na wasisome. Limekubaliwa na kamati yote. Kwani ni mila ya kila mtu ambaye na kabila huwezi kuzuia. Hata misingi ya serikali na sheria ya serikali zinaanzia pia kwa ngazi za vijiji ambao tunasema ni ngazi za kimila. So hakuna mtu yoyote ambaye anayeruhusiwa kuwabwagaza wala kuwabubuzi hawa wazee. Hakuna atakayeingilia swala lao na hakuna atakayepinga hili swala. Kama anataka aende mbele akate rufaa. Kwa sasa hakuna mjadala juu ya hili na wala juu ya hilo. Hakuna atakayenitishia wala atakayenifanya chochote. Kama mwenyekiti wa hii kijiji nimeamua kwamba itakuwa hivyo tu.
Ndugu wanakijiji, natumai tumeelewa. Ukitaka kujiingiza mkono wa jela ya kijiji ufungwe, jaribu kubagaza na kuchokonoa chokonoa chochote hapa, utajikuta matatani. Kelele sitaki, message inaingia. Kelele sitaki, wala sitaki mtu aingie aje kuniuliza sio mama sio nani, mbona mwanangu haendi shule, nitakunyoa. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Asanteni, tukutane kikao kingine.
Mbona kama tumekwisha hivyo mwenzangu? Tumekwisha. Unaona ubabe wa mwenyekiti na kamati yake na mwalimu mkuu, alafu wote ni wanaume. Hakuna hata mtu wa kututetea kweli, mmoja hata kutusaidia ambaye ni mwanamke. Ipo siku yataisha mwenzangu, tutaongea na tutafika ya mwisho. Kwa kweli, yani tunaonewa hivi hivi kweli? Kama sisi ni watoto wadogo, wanawake tunadharaulika hapa kijijini mwenzangu. Anyway, tukubaliane nao, lakini siku ushindi utakuja kutokeza tu. We amini tu, amini tu mwanamke mwenzangu, tujifunge vibwebwe tusonge mbele. Be mama wafu, popote penye ugumu pana mlango. Tusife moyo kabisa, inawezekana be mwanamke mwenzangu. Kama unavyoona hivi tunaweza tukatoka. Wanaume wanatusumbua sana, wanawasomesha watoto ambao ndo sasa hawezi. Hata hapa umesikia umetangazwa we mwenzako nye. Nani atakuja kutuokoa sisi na kijiji ketu huku? Hatujui sheria wala tunayemfahamu kwa kweli. Tunaumia, hata mbunge mwenyewe tunachaguaga tunajiwe, hatuuelewi. Nani ataweza kutuokoa sisi wanyonge sasa? Na tuwanyonge, hebu na wenetu waje waolewe. Kila siku ni msimu wa kulima, hatuna hata tunachokijadili watoto zetu. Shida shida na Hadija hawatasoma tena jamani. Wanaume hawa kazi yao kucheza bao na kunywa pombe tu. Basi tusubiri. Maneno hayo unasikia? Hawa wanakijiji kama mzee Yusufu alikuwa anapeleka kimbelembele, sasa hana kimbelembele wala kinyuma nyuma. Pesa inamaliza kila kitu. Pesa ya kusomesha inammalizia. Na yeye ana mabinti 6 tu, hana hata mwanaume hata mmoja. Atajiunga na sisi. Bila wanaume atatuunga na sisi mkono wa kusomesha wanaume. Hela yake yote itaishia kwa wanawake. Woyo, si unaona tumelabisha pesa pale na kusomesha watoto wa kike, watakaa nyumbani. Message, kila kitu watakaa tu nyumbani, hawezi kufanya chochote. Oya, mzee mwenzangu wa wafu, tumepita. Pesa ndio kila kitu. Shenzi.
Tulia mzee wangu, hii ndio maana ya kuwalambisha buyu la asali. Unaona mwalimu mkuu na elimu yake yote, pesa imemkamata kimya. Hii Ndio penye uzia penyeza rupia mwenzangu, mzee mwenzangu, nakwambia wahenga walisema. Sijui umenielewa, sijui unanielewa. Wameshalamba hawa, sasa sisi hawatuwezi tena.
Amini mzee wangu. Mwanangu, nimeamini kwamba dole tupu, mbanga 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 imeisha mwisho. Ilikuwa na mbanga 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 mwisho, tumemaliza kuishiria mbali. Habari zao hakuna tena.